Bwana uwe msaada wangu leo. Kila siku tunapoinuka tunakutana na changamoto mpya. Wakati mwingine tunakutana na mambo tusiyoyatarajia. Mashaka, uchovu, mahitaji ya kifamilia, changamoto za kifedha, magonjwa au hata hofu zisizoonekana. Kusema Bwana uwe msaada wangu leo ni kukiri kwamba hatuwezi kutegemea nguvu zetu peke yetu. Ni kukubali kuwa msaada wa kweli unatoka kwa Mungu pekee. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza mpaka wa pili inasema, nitaelekeza macho yangu milimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Maisha bila msaada wa Mungu ni kama mtu anayejaribu kupita jangwani bila maji. Wengine hujaribu nguvu zao, elimu zao au marafiki wao, lakini kuna mipaka ya mwanadamu. Msaada wa Mungu ni wa pekee kwa sababu ni wa wakati wote. Haijalishi asubuhi, mchana au usiku. Ni kamili, haupungui wala haugawiwi. Ni wa kweli, hautegemei masharti ya kibinadamu. Musa alipokabili bahari ya Shamu na Wamisri wakaja nyuma, aliita msaada wa Mungu naye Mungu akawafungulia njia. Daudi aliposema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, alijua msaada wa Mungu ndiyo ulinzi na riziki yake. Hata Yesu alipokuwa Gethsemane aliomba msaada wa Baba. Si mapenzi yangu bali yako yatimizwe. Bali Mungu atakuwepo kutushika mkono tuweze kushinda. Tunaweza kulitumia neno hili katika maisha ya kila siku kwa namna hii. Kwenye familia, Bwana uwe msaada wangu leo. Unipe hekima ya kulea watoto na kuishi kwa upendo. Kwenye kazi, Bwana uwe msaada wangu wa leo. Niongoze katika maamuzi ya ulinzi. Kwenye afya, Bwana uwe msaada wangu leo. Niepushe na hofu na niepushie magonjwa. Kwenye roho, Bwana uwe msaada wangu leo. Niepushe na majaribu na nijaze kwa Roho Mtakatifu. Chukua dakika chache kutafakari. Ni wapi unahitaji msaada wa Mungu leo? Ni jambo gani limekuwa gumu ukiwazia kutoweza kulishinda mwenyewe? Ni uhusiano upi, hali ipi au ndoto ipi inahitaji mkono wa Bwana leo? Kumbuka, msaada wa Mungu sio tu juu ya mambo makubwa, ni hata kwenye mambo madogo na kila siku kuamka, kuongea na mtu, kuendesha gari au kulea mtoto. Tuombe. Ee Bwana, leo ninakuita kwa moyo wangu wote. Uwe msaada wangu wa leo. Ninapokutana na changamoto, nisaidie. Ninapojisikia dhaifu, unipe nguvu. Ninapokuwa sina majibu, unipe hekima. Bwana, uwe msaada wa familia yangu, msaada wa ndoa yangu, msaada wa watoto wangu, msaada wa kazi yangu na msaada wa maisha yangu. Ninakiri kuwa msaada wangu hautoki kwa wanadamu, bali unatoka kwako. Asante kwa kuwa leo siwezi kutembea peke yangu, bali unatembea nami. Kwa jina la Yesu, amina.